Kwa leo nina kaimu ofisi ya katibu mkuu ambaye ndiye alipaswa kuja kutoa taarifa hii, kwa hiyo nitaitoa kwa niaba yake. Jina langu naitwa Bwana Edward Mbanga. Ndugu wananchi na wanahabari, leo ni siku ya kuanza kwa maadhimisho ya siku ya tiba asili ya Mwafrika. Maadhimisho haya huadhimishwa kila mwaka kwa lengo la kuhamasisha uendelezaji na uboreshaji wa tiba asili katika nchi za Kiafrika. Mwaka huu wa 2021 ni mwaka wa 19 tangu maadhimisho haya yalipoanza kuadhimishwa mwaka 2003. Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni mchango wa tiba asili katika kukabiliana na uviko 19 kanda ya Afrika. Kauli mbiu hii inatukumbusha jinsi dawa za asili zinavyotusaidia katika mapambano dhidi ya ugonjwa wa uviko 19 na magonjwa mengine. Ndugu wananchi na wanahabari, katika kuadhimisha siku ya tiba asili ya Mwafrika, Tanzania inaungana na nchi 47 za bara la Afrika katika kuadhimisha siku hii muhimu. Maadhimisho haya yanaendana na uelimishaji na maonesho ya bidhaa za tiba asili. Maadhimisho haya yatafanyika jijini Dodoma, katika viwanja vya ukumbi wa CCM pale Jakaya Kikwete Convention Center kuanzia tarehe 28 hadi 31 mwezi huu wa 8 2021. Katika kudhihirisha kauli mbiu ya mwaka huu ya mchango wa tiba asili katika kukabiliana na uviko 19 kanda ya Afrika, tangu uwepo wa uviko 19, Tanzania imekuwa mstari wa mbele katika kuhamasisha na kutumia dawa za asili. Tumetumia dawa za kujifukiza almaarufu nyungu na dawa za asili zilizosajiliwa ambazo zingine tulikunywa na namna nyingine kadri tulivyoelekezwa. Tumetumia aidha ninatoa wito pale tunapoona zinasaidia tuendelee kuzitumia. Ndugu wananchi na ndugu wanahabari, wakati uchanjaji wa chanjo ya uviko 19 unaendelea, ninaikumbusha jamii kutokuacha kutumia nyungu na dawa za asili zilizosajiliwa na tuzingatie maelekezo ya jinsi ya kuzitumia. Tunasema zilizosajiliwa kwa maana kwamba kama mtakavyojua au mtakavyokumbuka, kuna utaratibu ambao unazingatia taratibu za kisayansi au kuna mchakato unaozingatia taratibu za kisayansi kabla ya dawa haijasajiliwa. Moja ni kupima pia usalama wake pamoja na ufanisi wake. Kwa hiyo zile ambazo zitakuwa zimesajiliwa tusisite kuzitumia pamoja na pengine jambo moja muhimu hapa tuzingatie, zisiwe mbadala wa chanjo. Tusiache kuchukua tahadhari muhimu za kujikinga na ugonjwa huu kwa kila mmoja, ikiwa ni pamoja na kuvaa barakoa kwa usahihi, kuepuka misongamano, kunawa mikono mara kwa mara kwa maji tiririka na sabuni au kutumia vipukushi au sanitizer, na pia kukaa umbali wa mita 1, na bila kusahau kumuomba Mungu kila mmoja wetu kwa imani yake, kwa sababu iwe tiba asili, iwe tiba ya kizungu, iwe chanjo, kwa wale tunaoamini ni kwamba haya yote ni maarifa ambayo Mwenyezi Mungu aliwapa wanadamu. Kwa hiyo tukiona tukitumia haya maarifa ambayo alitupa kupitia dawa asili, kupitia chanjo, kutumia chanjo, kutumia dawa zingine za kizungu na nini, bado tuna wajibu wa kumrudia pia na kumuomba aendelee kutuponya. Aidha, katika kupambana na magonjwa ya kuambukiza na yasiyo ya kuambukiza, wananchi wanahamasishwa kuhifadhi miti dawa ambayo ndio chachu ya tiba asili. Kwa kuwa sehemu kubwa ya huduma za tiba asili zinaendana na matumizi ya dawa ambazo zinatokana na miti dawa, waganga na watengeneza dawa za asili nchini pamoja na wananchi wote kwa ujumla tunahimizwa kuhifadhi miti dawa iliyopo katika maeneo mbalimbali. Wilaya zote nchini zishirikiane na waganga wenyewe katika kutenga maeneo yenye miti dawa na kuyahifadhi, kwa sababu kuna baadhi ya mimea inapatikana sehemu fulani fulani tu, na ikisha kuwa haijatunzwa, manake aina ya miti hiyo tunaweza kuipoteza na hivyo kupoteza na tiba yenyewe. Kwa hiyo waganga wa tiba asili wahamasishwe kupanda na kuhifadhi miti dawa katika maeneo yao kwa ajili ya matumizi ya dawa. Kwa kuwa serikali inaendelea na urasimishaji wa tiba asili wenye lengo la kuboresha tiba asili nchini. Kupitia urasimishaji huu, dawa nyingi za tiba asili zikiboreshwa zinaweza kutumika kwa wingi kutibu magonjwa mbalimbali na hata kuuzwa nje ya nchi kama nchi nyingine zinavyofanya. Ndugu wananchi na wanahabari, waganga wa tiba asili wanahimizwa kupeleka dawa zao kupimwa katika maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili zipate kuthibitishwa kuwa zinao usalama kwa watumiaji. Sasa hili ni la muhimu sana. Jamii yetu ina watu mbalimbali ambao wanafahamu dawa mbalimbali na zimekuwa zikisaidia jamii katika nyakati mbalimbali. Nadhani wote mtakumbuka sisi kama Waafrika, kabla ya wazungu hawajatuletea haya maarifa, ni dawa hizi hizi ndio jamii iliendelea kuzitumia na jamii imeendelea kuwepo na mpaka sisi tumekuja kizazi hiki. Sasa wakati tuliopo, kwa sababu sayansi imeendelea sana, si vyema sasa kutumia dawa hizi kama ambavyo babu zetu na babu zetu walizitumia. Kwa hiyo ni muhimu sana kwa wale wenye ujuzi na wale waliopewa karama na Mungu ya kutumia tiba asili hizi, wafanye shughuli zao au wafanye huduma zao katika wakati wa kisasa zaidi. Na kufanya hivyo ni kuzipeleka dawa zao kupimwa kwenye maabara ya mkemia mkuu wa serikali ili kujiridhisha kwamba zina ubora, zina usalama na zinaweza kutibu bila ya hofu yoyote. Kwa hilo ni muhimu sana, na nyinyi ndugu wanahabari, kwa sababu Mna uwezo sana wa kuifikia jamii katika kuelimisha na kuihabarisha. Nadhani hili jambo ni la muhimu sana, tulibebe na tulitilie manani. Yapo magonjwa ambayo wananchi au jamii wamejaribu kutafuta kwenye vituo vyetu vya kisasa, kwa maana hospitali na vituo vya afya na zahanati, pengine hawakusaidiwa haraka zaidi au wakashindwa kusaidiwa, lakini wakatumia baadhi ya miti dawa wakapona. Tatizo letu tu ni usalama wa hiyo miti dawa, usalama wa tiba hizo zetu za asili. Waganga wa tiba asili nchini wanatakiwa kuzingatia sheria, kanuni, miongozo na maelekezo mbalimbali yanayoelekezwa kwao na serikali kupitia wizara yetu ya afya. Tutenganishe tiba asili na kwa mfano na ramli chonganishi. Hiyo sio tiba asili. Tiba asili ni miti dawa, madini mbalimbali yanayotumika kuchanganya, mtu akapewa akanywa au akafanya namna kadiri utaalamu wa muhusika unavyoelekeza akapona. Sasa kwa sababu ya ufahamu pengine hatujaweza kuyaweka vizuri mambo haya. Ukitaja tiba asili mtu anayachukua jumla jumla, ni pamoja na maramuli hayo, pamoja na majitu gani, pamoja na nini, kamati za ufundi. Tiba asili tunayoisema hapa ni ile ya miti dawa ya asili, ile ya asili kabla hujaifanyia mchakato mwingine wa kuchanganya na makemiko mengine. Kwa hiyo ushauri wa kishirikina sio sehemu ya tiba au kinga ya magonjwa. Hiyo ni kitu kingine. Aidha, uvunaji wa miti dawa usioendana na matumizi yake pia usiendelezwe. Waganga, wakunga na watengeneza dawa za asili wanahimizwa wavune miti dawa kwa lengo lililokusudiwa na si vinginevyo. Ndugu wananchi na wanahabari, nipende tu kuwakumbusha waganga waliokwisha na kusajiliwa na wanaendelea kusajiliwa wafuate sheria, kanuni, miongozo, maelekezo, miiko na maadili, kwa sababu kabla ya wao kupata ile hadhi ya kusajiliwa kuna maelekezo na kuna masharti wanaambiwa, wanapewa na wanayakiri kwamba watayafuata. Kwa hiyo isiwe tu kwamba anakubali ili apate usajili. Tuendelee kufuata taratibu, maadili na masharti yote ambayo kwao waliyakubali na ndipo wakasajiliwa. So kwa hiyo kila kijiji au mtaa ni vyema pia wakafahamiana au wakafahamika, wakatambulika kwa uongozi wa serikali, kwa maana ya kijiji au mtaa. Kila mganga mgeni, maana wenzetu nao huwa wana ziara zao. Sasa wanapokuwa wamefanya ziara, basi waweze kujulikana wametoka wapi, wamefikia wapi.
Mtaa upi au kijiji kipi na kwa sababu zipi? Kwa sababu tusipofanya hivyo kama moja ya njia ya udhibiti, ndio hao walioingia kule kwa madhumuni yasiyo ya huduma. Maana wengine wanaingia mahala ili kupata riziki tu. Sasa watu wa aina hiyo wadhibitiwe kwa namna hiyo, kwa sababu tusipofanya hivyo, maana yake anaweza kwenda mtu akatoa huo ushauri wa kishirikina, akatoa huo ushauri wa kuchonganisha, halafu akaondoka. Kwa hiyo vitendo vya namna hiyo kama nilivyosema vitaendelea kupaka matope tasnia hii ya tiba asili. Kwa hiyo ni vizuri idhibitike au wadhibitiwe kwa namna hiyo. Na kwa hiyo waganga wote wanaokiuka sheria, kanuni, miongozo, miko na maadili, wizara inatoa himizo au inahimiza kwamba viongozi waganga wa namna hiyo watolewe taarifa kwa viongozi wa serikali katika sehemu walipo, kwa maana ya ngazi ya kijiji au ngazi ya mtaa, ili nao viongozi hao waweze kuwasiliana na mamlaka husika kwa lengo moja tu la kudhibiti vitendo vya namna hiyo ambavyo sisi tunaviita ni uhalifu dhidi ya tiba asili na tiba mbadala. Lakini si hivyo tu kwamba anaweza kutoa ushauri uchonganishi, lakini ni pamoja na uvunaji wa miti dawa, kwa sababu wakati huo huo tusisahau kwamba tuna wajibu wa kutunza mazingira na kuitunza hiyo miti dawa. Kama nilivyosema, mingine isipovunwa vizuri inaweza kuwa katika hatari ya kutoweka. Kwa hiyo vitendo mbalimbali ikiwemo na uvunaji usioendana na uhifadhi wa miti dawa, lakini pia na vile vitendo vyovyote vile ambavyo vitaashiria uharibifu wa mazingira, ni pamoja na vitendo hivyo ambavyo viongozi wetu wa ngazi ya vijiji na mitaa watatakiwa kudhibiti na kutolea taarifa kwa mamlaka zinazohusika, ili mwisho wa siku tuwe na tiba asili salama, tuwe na tiba asili endelevu, kwa sababu mazingira yatakuwa endelevu, kwa maana ya miti dawa itaendelea kuwepo na jamii haitachonganishwa. Siamini kama wataalamu wetu hawa wakijielekeza kwenye kutoa tiba, kwamba ukanywa dawa hafu kaenda kugombana na jirani yako, si rahisi. Kwa hiyo mwelekeo wetu kama serikali tunahimiza tiba, sio ushauri shirikina wala sio ramli chonganishi. Ndugu wananchi na wanahabari, nitamke sasa kwamba nimtake msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala kuratibu ipasavyo usajili wa waganga kuanzia ngazi ya taifa hadi kitongoji kwa kutumia vizuri mifumo ya TEHAMA. Nikielekea kumaliza, ndugu wananchi na wanahabari, ni kwamba wananchi wote wa jiji la Dodoma na mikoa yote ya Tanzania mnakaribishwa kwenye ukumbi wa CCM wa Jakaya Mrisho Kikwete Convention Center. Fikeni mpate kuelimishwa, kwa sababu katika maadhimisho haya ni fursa kubwa ambayo wataalamu watakuwa wamejipanga kutoa elimu, lakini pia hata utapata fursa ya kujua aina mbalimbali za za dawa ambazo zimegunduliwa na kufanyiwa utafiti na kuona bidhaa mbalimbali za tiba asili. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wananchi watatumia fursa hii, kwa sababu hakuna kitu muhimu kama elimu juu ya swala fulani, na hii ni fursa kwa sababu utawapata wataalamu wa aina mbalimbali wakiwa pale. Kazi yako wewe ni kuweka vizuri tu masikio yako ukasikiliza. Ni fursa kwa sababu kama hawajakusanywa kama kwa utaratibu unaotarajiwa kufanyika kuanzia hiyo tarehe 28, ni vigumu sana. Kwanza mawasiliano katika nchi hii pengine hayajawa ya kiwango cha hali ya juu kiasi kwamba unaweza ukampata mtu bila kuwa umetengenezewa mazingira. Mfano mzuri nadhani ndio maana katika jamii tumejikuta kuna watu wanaitwa madalali. Kwa sababu unahitaji nyumba ya kupanga lakini hujui iko wapi. Mwenye nyumba naye anahitaji mtu wa kumpangisha, hajui anahitaji kupanga yuko wapi. Kwa hiyo lazima kuwe na mazingira. Ndio maana madalali sasa wamekuwa mediator, wamerahisisha mazingira. Sasa fursa hii ni fursa sasa nzuri kwa mtu ukitaka elimu juu ya miti, dawa mbalimbali, juu ya dawa mbalimbali ambazo zimeshafanywa utafiti na ziko tayari kutumika. Yawezekana unasumbuka na kitu kidogo, kumbe tiba yake ipo tu mjini Dodoma hapa, au iko Mwanza jirani na unapokaa, au iko Singida au mahali popote. Kwa hiyo fursa ya kupata kuelewa na kuelimika, ningewahimiza Watanzania wenzangu waitumie, kwa sababu ukielimika ndio una uwezo wa kuchukua hatua sahihi.